Hello, habari ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha leo. Ni furaha yangu kubwa sana kwa mimi na wewe kuweza kukutana tena kwa siku ya leo. Tumewahi kuona mara nyingi umaskini wa hali au ugumu wa maisha especially ya kifedha unavyoweza kufanya watu washindwe kuishi katika maono yao. Sasa leo tutaenda kuangalia namna nzuri ambayo itakusaidia wewe ambaye unakuwa unapitia hali ngumu ya kimaisha au umaskini wa hali, alafu huo umaskini wa kihali huo huo ulionao ukusaidie kuweza kwenda katika kutekeleza manini maono yako. Jina langu naitwa Enele Bowden. Karibu sana tuweze kuanza mimi na wewe mpaka tuweze kumaliza kwa pamoja. Katika maisha yoyote yale ambayo tunakuwa tunaishi, changamoto huwa hazikosekani. Lakini changamoto Waswahili wanasema ni kipimo cha akili. Lakini pia Biblia inatuambia kwamba Mungu atupapo jaribu huweka na mlango wa kutokea. Kwa maana kwenye kila jaribu ambalo unakuwa unapata, Mungu anataka uweze kutoka pale ulipo. Utatoka kwa namna gani? Kuna somo inabidi ujifunze kutoka kwenye hilo jaribu ili uweze kwenda mbele zaidi. Karibu sana tuweze kuangalia namna gani umaskini wa hali unavyoweza kukusukuma wewe kuweza kuishi au kufikia yale maono yako. Katika umaskini hapa pia kuna kitu inabidi tuweze kukiongeza kidogo. Katika umaskini kuna umaskini wa hali, lakini kuna umaskini wa fikra. Umaskini wa hali ni ule umaskini wa kukosa vitu ambavyo ni tangible. Kwa mfano pesa, huna zile za kutosha. Muda mwingine mahitaji yako ya muhimu yanakuwa hayatimiliziki kwa wakati. Lakini umaskini wa fikra ni ule umaskini ambapo unaweza kuwa una pesa nyingi au lakini huna pesa, ila huna maono ndani yako. Lakini kitu kikubwa ni pale unapokuwa na maono yenyewe ndio yatakusaidia uweze kufikia yale makubwa ambayo Mungu anataka uyafikie ndani yako. Ndio maana mstari mmoja wa Biblia unasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, na mengine yote nini mtazidishiwa. Ufalme wa mbingu ni yale maono makubwa ambayo Mungu anakuwa amekupa ndani yako. Uwezo anakuwa amekupa ndani yako. Na Biblia pia inasema tunaweza mambo yote katika yeye nini atutiaye nguvu. Kwa maono yale ndani yako ndo ambayo yatakufanya wewe uweze kupata na hivi vingine vya kawaida. Lakini namna gani utapata? Muda mwingine kuna michakato mbalimbali ambayo inakuwa inatusababisha tuweze kufikia yale maono makubwa ambayo Mungu anakuwa anatupa. Kitu cha kwanza ambacho inabidi uweze kukijua au namna ya kwanza ujue kwamba utajiri mkubwa ulionao wewe kama wewe ni yale maono ambayo Mungu amekupa ndani yako. Ili hali unapitia katika hali ngumu labda ya kifedha au ugumu wa maisha, lakini yale maono ndani yako, jua yule ndio wewe mwenyewe. Kwa maana yale maono ya ndani yako, jitahidi katika kuweza kuyalea, katika kuweza kupata neno la Mungu, katika kuweza kuambatana na watu ambao wana maono sawa na wewe, ili waweze kukufanya uwe na nguvu zaidi ndani yako. Kuelewa yale maono ulionayo ndani yako, hiyo ni asset kubwa sana ambayo yenyewe ukiilea kwa uzuri, ukiilea kwa utaratibu bila kuruhusu negativity, uhasi wowote uyaingilie maono yako, utakuwa imara zaidi, utayatimiliza ili mwisho wa siku uweze kwenda mbele zaidi na zaidi. Lakini pia kesi ya pili ni kuanza katika kile kidogo ambacho Mungu amekupa. Unapokuwa maskini wa hali haimaanishi kwamba wewe ndio huna kabisa, hapana. Kuna amount kidogo ambayo Mungu anakuwa anakupa. Lakini kuna swala labda la afya Mungu anakuwa amekupa. Kuna swala la uelewa fulani Mungu ambalo anakuwa amekupa. Usisubiri mpaka utakapoenda kuweza kuongea na public kubwa na watu wengi zaidi, hapana. Hapo mahali ulipo kuna watu ambao wapo. Kama calling yako au maono yako wewe yanahusiana labda na kusaidia watu katika jambo fulani, fanya katika kile ambacho unacho kwa muda huo.
Unapozidi kufanya katika kile ulichonacho, inamaanisha ile mbegu ya maono ndani yako inazidi kukua. Ni sawasawa unaipalilia, ni sawasawa unaimwagia maji. Kwa mwisho wa siku ile mbegu itaanza kukua taratibu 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 taratibu, na mwisho wa siku utafikia kule ambako inabidi nini ufike. Usiwaze wasema kwa mpaka niwe na pesa nyingi sana, mpaka niwe na muda mrefu sana, mpaka niwe na watu wengi sana ndipo naweza nikaongea na watu. Hapana. Tumia kile ambacho Mungu nini amekupa ili uweze kufikia kule ambako Mungu anataka ufanyaje, anataka ufike. Lakini pia swala la tatu, pale unapokuwa ni maskini wa hali lakini ni tajiri wa fikra, usiogope vitisho vya watu. Usiogope vitisho vya watu. Kwa namna gani hautaogopa vitisho vya watu? Maono yako makubwa yaliyopo ndani yako iwe kama ni silaha kubwa ambayo unaweza ukasimama na mwisho wa siku ukaweza kuielezea popote au ukaweza kuishi popote pale ambapo unapokuwepo, kwa sababu hiyo ni zawadi pekee ambayo Mungu amekupa ndani yako. Usijali mwingine wanasema nini, mbona yule maskini atatuambia nini, mbona hana hadhi ya kuongea na watu kama sisi. Hapana, Mungu atakuketisha mahali pa nini? Mahali pa wakuu. So don't worry. Lakini swala lingine pia ambavyo wewe mtu ambaye upo katika umaskini wa hali lakini una maono makubwa ndani yako, usisahau kuyalinda maono yako. Kitu chochote waga kinalindwa ili kiweze kufanyaje, kiweze kukua. Tunaona mtoto, tunapokuwa tumezaa mtoto, lazima tumwekee mazingira kwa ajili ya kumprotect, kumlinda ili aweze kukua vile ambavyo inabidi akue. Tukiwa tumepanda mbegu shambani, lazima tutoe magugu kadhaa ili mmea uweze kufanyaje, uweze kukua, mbegu iweze kutoka, iweze kukua. Kwa nini? Kwa uzuri. Tuimwagilie maji, tuipe mwanga unaostahili iweze nini kukua. Kwa pia maono yetu ni vile vile yanahitaji kulindwa. Linda maono yako kwa maombi. Linda maono yako kwa neno la Mungu. Soma ili uweze kupata assurance ya wewe kwamba haya maono si yangu tu, lakini ni Mungu ndo ambaye amenipa. Pale vita yoyote ambayo itajaribu kuingia katika maono yako, kumbuka kwa kusema kwamba vita hii si ya damu na nyama. Vita hii ni katika nini? Ya ulimwengu wa kiroho. Mungu ndo ambaye atapigana hii vita, kwa sababu yeye ndo ambaye amenipa maono ndani yangu. Kwa una rest katika yeye, na ukiona Mungu namna gani anakutumia ili uweze kutekeleza yale ambayo Mungu anakuwa amekupa ndani yako. Nadhani hizo ni namna baadhi ambazo tunaweza tukazitumia sisi ambao unakuta tuna hali fulani ambao si sawa kimaisha, jamii inakuwa haituelewi, watu wanaona kama vile hatutaweza, na sisi muda mwingine kama tunakuwa tunakata tamaa, ila kwa namna hizi zinaweza zikatusaidia kuweza kuendelea mbele, kuweza kutokukata tamaa, na mwisho wa siku kufikia yale ambayo Mungu alitaka sisi tuyaishi katika hii dunia. Usiogope, usiteteleke, mtu wa Mungu. Mungu yuko pamoja na wewe, ulinzi wake ni guaranteed kwetu. So tumwamini Mungu kwamba yeye ndiye aliyeanzisha safari ndani yetu, naye ndiye ambaye ataitekeleza na atakayeimaliza hiyo safari ndani yetu. Asante sana ndugu mtazamaji kwa muda wako, naomba nikutakie wakati ulio mwema. Kwa heri kwa siku ya leo. Bye.